Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tauhida Gallos Nyimbo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha miundombinu ya maji inayojengwa inatunzwa na kulindwa ili kutoa huduma endelevu. Katika kutekeleza jukumu hilo kwa ufanisi, serikali ilitunga sheria namba 5 ya mwaka 2019 ambayo inakataza kuharibu, kuvamia na kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo yenye miundombinu ya maji. Kupitia sheria hiyo, ni kosa la jinai kuharibu miundombinu ya maji. Aidha, serikali inaendelea kujenga uzio kwenye miundombinu ya maji ikiwemo matenki ya kuhifadhia maji na mitambo ya kutibu maji. Vile vile, elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kulinda miundombinu ya maji nchini inaendelea kutolewa.
Mheshimiwa, kwa niaba ya Tauhida.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pamoja na majibu yake mazuri, labda tueleze Mheshimiwa, kuna mkakati gani wa wale wananchi ambao wanaharibu kwa makusudi miundombinu hii ya maji nchini, na hasa tukizingatia matumizi ya maji ni makubwa, lakini pia na mahitaji makubwa kwa wananchi wetu mjini na vijijini.
Hebu rudia tena swali lako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu kwanza nilikuwa nasema nakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako, lakini pia nilikuwa na suala la nyongeza kusema mna mkakati gani wa kuwachukulia hatua wale wananchi ambao wanaharibu kwa makusudi miundombinu ya maji, tukizingatia mahitaji ni makubwa ya wananchi mjini na vijijini.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tauhida ambalo limeulizwa kwa niaba yake. Kwanza nipokee pongezi, lakini mkakati ambao tunaendelea nao ni kuchukua sheria. Sheria ziko bayana, kwa hiyo yeyote ambaye atakutwa sheria itafuata mkondo wake.
Mheshimiwa Jacqueline.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha usanifu wa matenki na michoro ya miundombinu katika mradi wa maji wa Ziwa Victoria inayoenda katika miji ya Urambo, Sikonge na Kaliua inaisha, kwani usanifu huu ulitakiwa uishe Disemba 2022, na ukizingatia miji hii tayari ipo kwenye exemption ya kodi, ili mkandarasi aweze kwenda site na wananchi wa maeneo haya waweze kupata maji kwa urahisi? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jacqueline, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Usanifu ulipaswa kukamilika Disemba na sasa ni Januari. Tuko mwishoni kabisa kukamilisha, na lengo letu ni kuhakikisha dhumuni la kuleta maji maeneo haya uliyoyataja Mheshimiwa mbunge tunakuja kukamilisha kwa wakati.
Mheshimiwa Condester.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Ikiwa wananchi wanapoharibu miundombinu ya maji wanachukuliwa hatua, je, ni ipi kauli ya serikali pale ambapo miradi au miundombinu inapokuwa imekamilika, watu wa Mwenge wanapokuja kuzindua mradi maji yanatoka, lakini baada ya wiki mbili hakuna maji tena? Mnachukua hatua gani udanganyifu wa wakandarasi wenu ambao wanaidanganya jamii na hakuna maji, na limekuwa ni jambo ambalo limezoeleka kwenye miradi mingi ya maji?
Mheshimiwa Waziri, jibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Condester mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, udanganyifu wa aina hii Mheshimiwa Waziri alishakomesha kwa kutuma vikosi kazi kuhakikisha mradi kama umezinduliwa unabaki kuwa endelevu. Nitafuatilia mradi huo unaoongelea Mheshimiwa mbunge kujua tatizo ni nini ili kuhakikisha huduma iliyokusudiwa inapatikana.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa George Malima.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 61 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Matani Malima, mbunge wa jimbo la Mpwapwa kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali imepanga kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji kutoka kwenye visima viwili vilivyochimbwa katika mji wa Mpwapwa mwaka 2021. Kazi zilizopangwa kufanyika ni pamoja na ulazaji wa mabomba yenye urefu wa kilomita 48.8, ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 200,000 na ujenzi wa vituo 18 vya kuchotea maji. Taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi zinaendelea na ujenzi wa mradi unatarajiwa kuanza mwezi Aprili 2023 na kukamilika mwezi Aprili mwaka 2024. Kukamilika kwa mradi huu kutanufaisha wananchi wapatao 21,360 waishio kwenye kata za Vihangwe na Mpwapwa mjini.
Mheshimiwa Malima.
Nakushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, sambamba na visima hivi viwili kuchimbwa Mpwapwa mjini, lakini mwaka huu wa 2021 kulichimbwa kisima kimoja katika shule ya sekondari ya Berege na mpaka sasa hivi hakijaanza kufanya kazi. Je, lini kisima hiki nacho kitaanza kutoa huduma kwa wanafunzi wala shule ya sekondari ya Berege? Swali la pili ni kwamba kuna miradi mitatu ya maji inatekelezwa katika jimbo la Mpwapwa katika kata ya Vinghawe, Lupeta na kijiji cha Igojiwani kata ya Mima, lakini kasi ya utekelezaji wake imekuwa hafifu. Je, nini tamko la wizara kuhusu utekelezaji hafifu wa miradi hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Naomba rudia la kwanza.
Swali la kwanza naomba urudie.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema sambamba na uchimbaji wa visima hivi viwili katika mji wa Mpwapwa, pia kilichimbwa kisima kimoja katika shule ya sekondari ya Berege na kisima hiki mpaka sasa hakijaanza kufanya kazi. Ni lini kisima hiki kitaanza kutoa huduma kwa wanafunzi? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbunge George Malima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kusema miradi yote ambayo imeanza kutekelezwa, waheshimiwa wabunge, ni lazima ikamilike. Mheshimiwa Mbunge George, mradi huu ambao utekelezaji wake wewe umeuona ni hafifu, tutausimamia. Mradi namna mkataba umesainiwa, tutajitahidi ukamilishwe ndani ya wakati. Lakini kwa kisima kilichochimbwa shuleni pia ni moja ya mikakati ya wizara kuhakikisha maeneo kama haya ya shule au hospitali, vituo vya afya yanapata huduma ya maji safi na salama bombani. Hivyo kisima hiki kilichochimbwa pia tunakuja kukifanyia kazi, na nitoe agizo kupitia bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Spika, watendaji wa mkoa wa Dodoma wanaofanya kazi maeneo haya wahakikishe wanatoa hizi sintofahamu haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa Topia.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Wananchi wa kijiji cha Kigorogoro kata ya Kibale kwa muda mrefu walikuwa na changamoto ya maji ya kisima. Kilichimbwa kisima, kisima kilivyoanza kutoa maji yakaanza kutoa maji yenye chumvi kali, wananchi wakishindwa kuyatumia. Naomba kuuliza swali, ni lini wananchi wa kijiji cha Kigorogoro watachimbiwa maji kisima kingine ambacho sio maji ya chumvi, ukizingatia wako kwenye ukanda wa mto Kagera?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, eneo ambalo kisima kimechimbwa na maji yakaonekana sio rafiki kwa matumizi ya binadamu huwa tunayaacha na kutafuta mbadala wake. Ninaamini maeneo hayo watendaji husika wanaendelea kutafuta eneo mbadala na maji safi na salama lazima yaweze kuwafikia wananchi wa Kigorogoro.
Asante Mheshimiwa Shekilindi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi yake ya kupeleka maji katika kata ya Kwai, Kwekanga pamoja na Makanya?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Shekilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kata hizi alizozitaja Mheshimiwa mbunge Shekilindi nimeongea naye majuzi na nimemhakikishia kazi tutaenda kuifanya na tumeshakubaliana tutahakikisha tunakwenda kuangalia mradi na tutahakikisha unatimizwa kufanyiwa kazi yake kwa wakati.
Asante Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kushukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Ninapenda kuuliza, katika wilaya ya Meatu tuna shida sana ya maji. Kwa mkoa mzima wa Simiyu wilaya ya Meatu inaongoza. Je, ni lini serikali italeta maji safi na salama katika wilaya ya Meatu ili wananchi wa kule wanufaike?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Minza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Simiyu una bahati sana. Una mradi mkubwa ambao unaenda kutekelezwa kwa kutumia kigezo cha mabadiliko ya tabia nchi. Mradi ule utafikisha maji maeneo ya Meatu, Maswa na maeneo yote yaliyo karibu kuhakikisha wananchi wanapelekewa maji safi na salama. Nafahamu Mheshimiwa Minza na wewe pia umefuatilia sana swala hili na nilifika Meatu na tunaendelea na kazi.
Mheshimiwa Lemborusi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kuna mradi wa vijiji 9 vya Oldonyosambu, Lengijave na Oldonyowuas ambavyo inasumbuliwa na fluoride, maji ya fluoride, na imekuwa ikisuasua utekelezaji wake. Je, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini serikali sasa itatoa fedha za kutosha kwa ajili ya kukamilisha mradi huo ambao wananchi wanateseka na maji ya fluoride?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Noah mbunge wa Arumeru kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli tulipata tatizo na changamoto hii bado ipo, lakini sisi kama wizara tayari tuna hatua mbalimbali tumeshazichukua na fedha tunatarajia mgao ujao, Mheshimiwa mbunge na wewe katika mradi ule tutapata. Lengo ni kuona tunatekeleza miradi mikubwa ambayo maeneo yake maji yake chini hayana fluoride ili tuweze kunusuru watoto wanaoweza kuzaliwa na ulemavu na watu wote ambao wanateseka na maji yenye fluoride.
Mheshimiwa Mtemvu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona niulize swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya jimbo la Kibamba maeneo ya King'azi A, B na maeneo ya Manzese Malamba Mawili ni maeneo ambayo wananchi wanaendelea kukosa maji safi na salama kwa kutumia maji ya chumvi ya visima vifupi. Na ahadi ya serikali ni kujenga tenki kubwa la ujazo wa sio chini ya lita milioni 10 pale Kilimahewa. Je, ni lini sasa serikali itaanza kutekeleza mradi huo?
Mheshimiwa Waziri, lini na kwa kifupi? Jiandae Mheshimiwa Kihenzile.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mtemvu mbunge wa Kibamba kama ifuatavyo. Tenki lipo kwenye hatua za mwisho kabisa kuja kuanza kutekelezwa, usanifu umekamilika.
Mheshimiwa Kihenzile.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto kubwa sana ya maji kwenye kata ya Mtambula katika jimbo la Mufindi Kusini. Je, serikali haioni wakati umefika sasa kuwapelekea maji wananchi wa kata hii?
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kihenzile mbunge wa Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tayari tumeona umuhimu na tupo katika taratibu za kuhakikisha hayo maeneo uliyoyataja Mheshimiwa mbunge tunayaletea maji safi salama yakiwa bombani.